Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love. Thank you for the support. Hey, hey, my tiny subscribers, welcome to the family. My new subscribers, feel appreciated. Hey, so you guys, si mnajua Ruth K. For those who don't know, Ruth K alikuwa Mulamwah's girlfriend or Mulamwah's wife, ex, but for now ni ex. Sasa walikosana some few months. I think like 2 to 3 months huku nyuma. So kumbuka tuna stories hapa kule hapa kule, mara mingi saa zingine walikuwa wanarushiana sana tuvijembe kwa hapo kwa mtandao. So leo Ruth K ameenda tu akaposti picha yake vizuri kwa mtandao, kwa akaunti yake, akaandika vitu zake zenye anaandika yake na mtoto wake. Mulamwah akachukua hiyo picha akasema, ah, huyu bibi mama wangu, acha ni repost hiyo picha. I think ali screenshot. Akaenda akazi ama sijui ali download, akaenda akafanya nini? Aka repost. Na akaandika tu mama, akaandika Mama Keila ama mama, hakuna mwenye aliandika Mama Calvin sijui nini aka Ruth K aka Mama Calvin. He, ikaanza kuleta maneno nani Ruth K kuona ameandikwa, amepostiwa, Mulamwah ameposti picha yake, sijui ni kama alikasirika ama sijui ni nini ilimuwasha. Akaenda akapia yeye akakuja akaandika vitu zingine, kwa story yake. Wacha niwasomee kitu yenye yeye aliandika ya kwanza, alafu yenye Mulamwah akafuatisha, alafu hiyo nyingine akafuatisha, alafu nyingine akafuatisha. Twende kazi. Guys, Ruth, hii ni nini ya Ruth K? Aliposti picha yake na mtoto wake, akaandika Mama Calvin Curry and her son looking lovely. I'm so proud to be your mom, son. Every day I see you, I count my blessing. May God continue to help me raise you in his ways. May you grow to be a man that respects himself, have good moral values and good example to the society. This is my all-time prayer. And a man that respects and value woman. May you grow to be a gentleman. I love you and can't wait to celebrate more milestone, my Calvin. Na emoji za love love. Akacha hivyo na akaenda shughuli zake. So Mulamwah ni nani? Mulamwah akachukua picha ya mrembo wake wa kitambo akasema isiwe kesi kama mwenye, I think the other month alipost ya nani? Ya huyo mwingine anaitwa Carol Sonia. Wacha mimi ni mtu wa kuwasogezea tu, mtu wa kuwasogezea. Mimi sitaki kusema uongo, nataka kuleta vitu wenye wao wenyewe wanafanya tu. Ni drama yao, wameamua kutuanikia drama yao. So twende kwa Mulamwah. Mulamwah akachukua tu akaandika, acha niwaache niandike kile Mulamwah aliandika. So guys, Mulamwah alichukua tu hizo picha akuja akarepost kwa nini yake na akaandika tu Mama Kalams aka Mama Calvo, Mama Calvo Curry. Sijui hata jina, sijui kusoma vizuri. Unaona sasa jina za watoto ni ngumu. Akaandika tu hivyo na akaenda. Sasa watu wanakuja tu, watu wana comment, watu wanaandika tu emoji za wengine wanacheka, wengine wanafanya nini. Sasa after hapo Ruth K akakuja tena yeye tena, ni kama hakusikia vizuri venye nani alimpost. Ruth K naye akakuja tena akafuatisha hapa chini, akaandika, akakuja naye after Mulamwah amepost hizo picha, akakuja akaandika hapa hivi: sometimes silence taken for granted. It is barely 3 months since the breakup and I have forced disrespect in ways you wouldn't even imagine, in publicity and more worse in private. I am trying to heal. I'm trying to heal, to gather myself emotionally, but it is draining. You send 5,000 and reverse it. Ehe. Yaani Mulamwah alimtumia pesa na akarudi aka reverse tena. Hiyo. He, sikuwa najua hiyo. Hiyo sijajua, ndio nimejua hapa kwa ana reverse pesa na anatumia mtoto wake, he. Reverse it. Then have the nerve to screenshot a photo I post, I put so much effort into. Then audacity is louder enough is enough. The audacity is louder enough. Enough is enough. I take my respect back. One day I will tell my story. Hiyo ni message ya Ruth K after Mulamwah amefanya nini? Ameposti picha yake. Okay guys, After Mulamwa amechukua picha yake na mtoto wake akaenda akarepost na akaandika tu Mama Kalams aka Ruth K aka Mama Kalams, Mama Calvo sijui. Sasa after sasa hiyo yote sasa si ametereta Mulamwa, akaambia Mulamwa, "One day I will tell my story." Mulamwa naye ni nani? Mulamwa naye ni nani? Ameenda saizi kwa nini yake. Acha niwasomee kitu ameandika. He, hadi mimi hadi imeshtuka, hata sijaamini Mulamwa. He, si ameongea vituko. Guy, we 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 we. Hebu niwasomee guys, mseme hey, hivi unatudanganyanga hapa, sijui wewe pia ni mdaku, ni mdaku kama sijui nani. Wacha niwasomee. Akaandika Mulamwa, guys, chai ni moto, chukua vikombe kaa nayo chini. Mulamwa akaandika tu. Nani ameandika tu, "Just now was a nice ride, young lady, don't cry wolf, you broke your own home with your own two hands. I warned you of the so-called friends. Ona sasa, you never listened, you kept following advice hadi wakakuhamisha from home to Ruaka, na ni juu ya wivu tu, wivu to your home, family and achievement. Nikakupea to deals kiasi na kijana hapa online, pesa ikaingia, ukajaza kiburi, and respectful, akaanza yani ni kama akuwa na mheshimu hadi wazazi, hadi wazazi. Yaani guys, ana disrespect hadi wazazi. Unaishi iko wapi? Unaishi na mimi hapa kwa hao, yet unanunua vitu za nyumba yako. Siku ikifika ukanitafuta makosa, ukatoka na ukahama. How do you add 84 ladies to WhatsApp group, then unawaambia eti Devi is positive? Hey, who is Devi? Devi is positive. Uliweka hadi clients kwa group wakatoa sponsorship ya my stand up show. Kwani na date kila dem tunaongea na yeye. My advice is avoid talking too much online and seeking validation from people and strangers who don't even care. Focus on your life and goals. Huku utahurumiwa leo, kesho you are being cooked. Sio eti juu nimekataa urudi unaleta chaos. Hey, ni chaos ama ni chaos? Unaleta chaos. Na pia ukileta chaos, David Oyando. Oh, kumbe David Oyando ni niende nimesemekana ati ako positive. Hey, David Oyando haondokeangi vita. Jina ni mbaya already. Huwezi haribu tena. Wengi wamejaribu kuangusha huyu boy, but God ni nani? And for me, I'm not a formal, I'm not soft either. Comments sidhani kuna ile sijawahi pata. It's gloves off. Eish. Baby mamas, please welcome huyu. Welcome huyu. Hey, Mulamwa. Ati welcome huyu, mfunze town na mwambie life is not a Nigerian movie. Nothing will happen to your baby daddy. Walikuchocha sahi hawako. Ona, one day I will name drop them. I will name drop them. Endelea kutafutana na waheshimiwa sasa na hao Nairobi business community unashinda mkiranda na wao. I had beautiful marriage with I have beautiful marriage until you came. Kumbe ulikuwa unakuja kunimaliza polepole, kunimaliza polepole. Akaandika hapa chini, "Pole sana Carol." Hey. Ui, bado tunaendelea guys, tujamaliza, bado tunaendelea. Ehe, tukafika hapo kwa pole sana Caro. Pole sana Caro, though it is watered under the bridge. Now hizo story unataka kutupea wewe, leta chai tuunde nazo do online. We own some of these bloggers, pia mimi nina zako.
For me, I stand for facts and I fear no one. Zero, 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 hey, we, zero, zero, ile kitu mbaya ameandika, akaandika given, ati zero, ile kitu mbaya akaandika given, nimejaribu kukufunika for long, imekataa. Hizi platform mnapewa, mnatumia vibaya sana. Halafu urudishe meno yangu. Hey! Kumbe zile meno zenye alikuwa kumbe ni za Mulamwa. Hey, hebu sasa tuongee. Yaani hiyo ni historia ya Mulamwa na Carol na nani na Ruth K, for those who don't know. Ni historia ya Mulamwa na Ruth K ex wife yake. Kumbe guys, kumbe zile meno kumbe alikuwa kumbe amenini ni za Mulamwa kumbe. Kai, zile meno. Wa, mimi nimeshtuka. Kai. We, hebu guys toa maoni yako hapo chini kwa comment. What do you think of this story? Hii drama unaiona aje? Eh? Do you want more of this drama? Ama unataka iendelee, hii drama iendelee, ama unataka iishie hapo hivyo juu? Hey, wameamua kuanikana. Wanaanikana. Hey, hey. Sitaki kusema sana, sitaki kusema maneno mingi sana. Sema wewe vipi unachochanga sijui nini nini. Ah, mimi siochi. Give me your opinion kwa hii story. Wewe niambie tu anything about you. What do you think of this story? Because Mulamwa amezaa na Ruth K, Mulamwa amezaa na Carol, so na ameshaomba Carol Sonia apolo, ameshamwapologize, amemwambia pole sana Carol. Umesikia? Na pia kuna mkumbuke some few months alimpostingi. Okay? Na amwambia huyu amrudishie meno yake. Huyu sasa ni kama ako na meno yake. Na huyu ni kama ni Milayas. Mi sijasema, ni Mulamwa amesema anatafutanga na nini na wao wanaitwa ma politician. Si amesema hapo, si nimesema mmesikia. So huyu ni kama ni Milayas, anatafutanga na hawa manini kubwa wakubwa. Haya, mimi sijasema, ni Mulamwa amesema ex wake. Haya, don't forget to like, don't forget to subscribe to the channel if you haven't, for more tea. Chai kwa wingi ni hapa tu unapata. Hii kwanza ni moto kabisa, hii ni fresh from kwa sufuria.